Nakushukuru sana. Kujibu swali hilo, mmoja ya walimu wangu ambao nawakumbuka sana na mmekuwa mkifuatilia sana, ananifahamu, ni Mheshimiwa Jaji Makaramba chuo. Kwenye somo letu la Criminology and Penology tulikuwa tunabishana wakati mwingine sana, kama mnavyojua masuala ya taaluma na nini. Sasa kazi kubwa ya polisi ni kuwalinda watu pamoja na mali zao. Na sisi huku watu wengi wanatupigia simu, Makongo Juu, Kitunda, Mwanagati, Kivule, Buza kule kanisani, Buza shule, wanapiga simu, mbona nyie doria mji huku, mbona nyie mji huku, Kwa nini mnafanya tu, tunataka polisi huku, tunataka mje huku, tunataka mje huku. Tunaitwa sana maeneo tofauti tofauti. Tunakwenda, watu wanatutaka tuende. Kwa hiyo ukiona mtu ukamwona tu anachukia polisi, hajawa mhalifu, jua huyu ana elements za criminality. Kwa hiyo vimelea vya kihalifu hawezi kutishika, anatamani kuwaona wawe kwamba watu wakiona polisi wanatishika na nini, na anawahakikishia, kwa sababu wale si wamesema wanatishia, sisi tunataka watukute. Wananchi wita sana watashika magari yale, watashikana mkono na polisi, lakini wale wahalifu ndio watakuwa na mtizamo kama huo. Tupo kwa ajili ya kuwalinda watu, na hicho ndicho kinatakiwa kiwepo, na watu wanatamani tuwe hivyo.
Asante afande, umeeleweka vizuri, lakini kwenye siku ya uchaguzi, kwa sababu wapo wananchi ambao wanasema maandamano ni haki ya kikatiba na kisheria. Sheria zetu na katiba yetu imeruhusu watu kufanya maandamano. Jeshi la polisi mmekuwa mkieleza kwamba tarehe 29 Oktoba hayawezi kufanyika maandamano kwa sababu mtakuwa kwenye shughuli za ulinzi wa zoezi la kupiga kura. Sasa watu watataka kuandamana na nyie mmekuwa mkisisitiza kwamba mtawadhibiti waandamanaji. Mtatoa wapi askari wa kudhibiti waandamanaji wakati askari wengi watakuwa kwenye eneo la kulinda kura?
Nani amekuambia askari wote watakuwa kwenye maeneo ya kura? Kwani wewe ndio una mpango kazi? Sisi ndio tumesomea kazi hiyo. Huwezi kutusemea kwamba askari watakuwa kule. Ukiwakuta huku ambako unasema hawapo, utasema nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimesema mara kadhaa nimeongea kwamba wale wanazuoni hasa wa masomo ya sheria wanafahamu kwamba sheria haitakiwi isome kama kasuku kwa kuimba. Unasoma kama ni section fulani unaenda na subsection yake, kama ni ibara fulani unaenda na ibara yake ndogo. Ukienda kwenye ibara ya 30 kama sikosei, ibara ndogo ya kwanza inaongelea ya masuala ya haki, uhuru na wajibu wa mtu mmoja mmoja au kundi fulani. Wanakuambia kila mtu ana haki, ana uhuru wa kufanya jambo fulani, ana haki, uhuru na wajibu wa kufanya kitu fulani, lakini inakueleza vile kule mbele kwamba haki hiyo ambayo ipo kisheria isivunje haki ya mtu mwingine au kundi la watu wengine wenye haki zingine. Sasa umeshaelezwa mara kadhaa hapa kwamba Oktoba 29 ni haki ya watu kufanyaje? Kupiga kura. Watu wanatakiwa wakachague watu wanaowataka. Hiyo ni haki ya kikatiba. Wewe unaleta haki nyingine ya kuvunja haki nyingine kwamba sisi tutakuwa barabarani. Maana yake ukiwa barabarani watu wasiende, si ndio? Kwa hiyo una haki mkono wa kushoto, unataka kuvunja haki ya mtu mwingine mkono wa kulia. Swala ambalo halikubaliki. Sasa sisi law enforcement agencies kazi yetu ndio hiyo, kuhakikisha kwamba pamoja na haki yako kushoto, haki yako kulia, lazima ujenge tabia ya kuthamini haki ya mtu mwingine. Unakumbuka kuna kipindi walitaka kuandamana, kama unakumbuka, na tukaona mazingira yako vizuri, watu waliotaka Kimara walitembea, kama mnakumbuka.
Watu wengine walianzia Gongo la Mboto, walianzia Buguruni pale, walitembea. Sasa ukilazimisha siku hiyo, maana yake sasa wewe unaingia kwenye ile ibara ya 30, ibara ndogo ya kwanza, kwamba unajiangalia haki yako tu, hutaki kuangalia haki za watu wengine, swala ambalo pia halikubaliki. Lazima uwe na tabia ya kujenga kuheshimu haki za mtu mwingine. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu kwamba siku hiyo ni siku ya uchaguzi mkuu, watu kupiga kura, na wao wanatambua. Sasa wakitaka tuwalazimishe kwa nguvu kutambua, sisi ndio kazi yetu tumeisomea, tutawalazimisha kuzuia kwamba hicho mnachotaka kukifanya kitaleta fujo, na kabla hakijaleta fujo, sisi tutawazuia kisheria, kwa maana ya kuwakamata na kuwaingiza kwenye mifumo mingine ya kisheria ili washughulikie kisheria.
Afande, asante kwa sababu unawahi mahali uhitimishe tuna hili. Watu wakipiga kura, kuna kauli zinatoka, piga kura, nenda nyumbani kasubiri matokeo. Lakini zipo kauli, piga kura, linda kura, au kaa karibu na kituo pale ili uweze kuhakikisha matokeo ya mgombea wako yanatangazwa. Msimamo wa kisheria ni upi? Watu wana haki ya kusubiri matokeo kwenye sehemu yanapotangaziwa au hawatakiwi kuwepo hapo kusubiri matokeo yatangazwe?
Sasa kama nilivyosema mara kadhaa, yani inatakiwa mtu zielewe hizo sheria na mifumo na kanuni. Sasa kama piga kura linda kura, maana yake ukae hapo hapo. Mawakili mawakala wa nini? Kwa nini umeweka mawakala? Kwa nini umeweka mawakala? Wale watu wa jurisprudence mnaelewa reasoning. Sasa mawakala wa nini? Kama kila anayepiga awepo, basi ile kanuni na sheria ya kuweka wakala isiwepo ambao wameipitisha wao wenyewe. Sasa maana yake nini? Logic ni nini? Logic ina maana huamini, umwamini wakala wako. Kama umwamini umemweka wa nini? Sasa vitu vingine ni vya kijinga katika kufikiri. Kwa hiyo kuna vitu unamwona mtu analazimisha vurugu. Kuna vitu unamwona mtu anatembea na hisia za vurugu. Mawakala wa nini sasa? Labda kwa kujibu kwa kifupi kuhusu swali lako hilo, ukipiga kura fuata kanuni, fuata taratibu. Sheria ya Tume ya Uchaguzi imeeleza wazi nini cha kufanya. Vinginevyo tutatengeneza mazingira ambayo sasa watu watahesabu namna gani? Mwisho watu watakao waingie chumba kile kina watu wangapi? Kwa hiyo ni vitu vinavyohitaji akili ya kawaida wakati mwingine na utulivu kabla ya kukurupuka na kujifanyia maamuzi ambayo yanasababisha kulialika jeshi la polisi ambalo lina mafunzo ya kushughulika na watu hao vizuri kuja na kushughulika na mtu huyo, lakini katika misingi ya kisheria.
Afande, shukrani.
Asante sana.
Asante sana. Islam, na kwa sababu anawahi kwenye majukumu mengi.